Amber Lulu bana, watu wanasema wewe kila siku muonekano wako unazidi kubadilika. Kwa maana ya kuanzia kwenye kiuno kushuka chini.
Yes. Oh, yes.
Wanalalamika sana. Amber Lulu anafanya nini?
Sura.
Anafanya nini? Mbona kitu kinazidi kuwa kikubwa sana?
Jamani.
Okay.
No, ni muda wa kupumzika, ni muda wa kufanya kazi yako na nini. Kwa hiyo napumzikaga alafu nakuwa tu yani lazima nitulie kidogo, gym inahusika kidogo, sio mkongo, gym.
Aha.
Sio mkongo. Kwa hiyo mimi nikiwa napumzika sana yatakuwa kama ya kwako.
So unajua tukona ulipozaliwa, mimi nilizaliwa Mbeya. Kwa hiyo natokana.
Okay, mimi nimezaliwa Morogoro.
Kitu kutoka Mbeya.
Haya, haina noma. Amber Lulu, kwenye Instagram page yako nimeona umeposti wakati video yako ya Hater inataka kutoka ukaposti kwamba niitoe ama nisiitoe.
Yes. Yeah.
Alafu Rayvanny ambaye ni mke wake na Rayvanny akaja kucomment pale, Rayvanny, yes, my we.
Fahivan. Yes.
Alafu ukarudishia nakupenda sana my we. Nataka kufahamu huo wifi wenu umeanzia wapi? Ni kwamba Rayvanny ni kakako sisi hatujui ama Rayvanny ana kakake ambaye sasa hivi una date naye?
No. Yaani Rayvanny ni mtu ambaye naweza kusema Rayvanny ni mtu ambaye tumetoka sehemu moja, ni mtu ambaye tulikuwa tunasapotiana kwenye muziki wetu, ni mtu ambaye ananiheshimu na mheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa Fahima ni wifi yangu kwa sababu kazaa na Rayvanny.
Okay.
Kwa wifi yangu ananikubali na mimi namkubali.
Okay.
All right.
Yes.
Asa Amber Lulu, kabla hujapoa, umetoka kusambaza Hater tumeona, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, tusiongee ubaya.
Yes. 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 Yeah.
Video yake imekuja Kiswahili. Lakini hapo hapo wakati unatoa hii nyimbo kulikuwa na sekeseke.
Yeah.
Ehe.
Jamani.
Subiri tunaenda Amber Lulu kidogo. Ili sekeseke ilikuwa linahusisha bwana Diamond nakumbuka na Hamo kujitoa Wasafi.
Yeah, Harmonize, yeah, yes, Harmonize kujitoa safi.
Wewe uliposti Harmonize kujitoa Wasafi. Wewe uliposti.
Yes.
Jamani achaneni na Harmonize huko kujitoa Wasafi. Hebu njoeni huku kwenye nyimbo yangu, kwenye Hater tuwe busy.
Kwa hater, yes.
Hapo hapo wewe upo karibu na Diamond, naweza kusema kwamba kuna vitu mna share, tunaona show zake, pia upo karibu na Hamu mpaka kwenye nyimbo anakutaja.
Harmonize. Yes.
Wewe issue ya Hamu kujitoa kubaki, wewe unaichukuliaje?
Yeah.
Au unaamini Hamu yupo sawa au imekuwa kuwa vipi?
Yeah. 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 Yeah.
Wote unajua wewe. Unaweza kuwa kama hakimu hivi. Watanzania wanakusikia.
Siwezi kuwa king bwana.
Ila unaweza kutuwakilisha Tanzania.
Yes.
Dukuduku letu kifupi.
Tutoe dukuduku letu.
La Tanzania. Wewe mwanazengo hapo ongea.
Okay, mwana. I'm making nothing. Yaani Harmonize kujitoa safi au si Diamond, mimi sio kazi yangu.
Okay.
Mimi ni msanii tu wa kawaida, sijasainiwa popote.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize kujitoa siku sijui wapi kwa WCB au sijui nini, sio swala langu.
Kubaki. Okay. Ila kwako unaichukuliaje sasa? Kama mshabiki, yani toka Amber Lulu sio msanii sasa.
Ehe.
Yani Amber Lulu umekaa mtaani sasa, wewe unafuatilia mziki wetu. Hebu ongea kama mshabiki.
Okay. Kama wewe umenisponsor mimi na nimefikia wakati ambao nataka kusema sasa hivi nataka kujisponsor mwenyewe.
Yep. Okay.
Inaruhusiwa. Wote tulikuwa tunaishi kwa baba zetu, kwa mama zetu. Ikifika kipindi baba, sitaki kuishi nyumbani.
Yeah.
Okay.
Nataka nijitegemee.
Okay.
Baba nakuruhusu. Okay, kama umeweza basi sawa. Kama umeweza kujimudu mwenyewe, mtoto kakua. Mtoto akikua huwezi kumwambia tete tena. Mwambie basi jitegemee.
Okay.
Lakini na inaona kama ni it's good.
Okay. Okay.
Lakini mwisho wa siku heshima hiyo pale pale, unajua ni baba.
Yeah.
Heshima iwepo pale pale.
Na huwezi kumzidi baba.
Okay.
Lakini sasa hapo hapo tunarudi.
Yes.
Harmonize na Diamond wanashindanishwa sasa hivi kwamba Diamond anazidiwa na Harmonize.
Yes. Yes.
Nataka kufahamu pia kutoka kwako. Wewe kwako limekaaje?
Hawezi kukaa popote.
Kwa nini?
Baba ni baba tu. End of the day baba ni baba.
Okay.
Baba ni baba end of the day.
Baba ni baba na atabaki kuwa baba.
Yes. Na atabaki kuwa baba.
All right. Okay.
Yes.
Kuna hili swala sasa hivi la wasanii wengi imeonekana kama fashion sasa hivi kutembea na mabodyguard. Wewe sijaona umekuja na bouncer, mabouncer.
Bouncers. Mimi mwenyewe bouncer.
Una mpango huo ama una mpango huo?
Unajua zama za zamani tofauti na sasa hivi. Ushaelewa?
Yeah.
Kama zamani ilikuwa tu yani sasa hivi imekuja kwamba unajua kuna kujibrand.
Okay.
Yes.
Msanii yote lazima ajibrand. Alafu mwisho wa siku wasanii wa zamani ilikuwa kwamba hata ukienda club, ukienda popote, watu wanaanza kukuvaa from nowhere. Wanaanza kukuvaa tu, yani mimi nakupenda akakushika. Lakini sasa hivi hutaki kumzoea msanii, sababu msanii msanii.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ni wewe mshabiki utabaki kuwa mshabiki. Kwa hiyo sidhani ni kitu kibaya, kitu kizuri.
Okay.
Kwamba kila mtu kutembea na bouncers kutokana na uwezo wako wa pesa pia. Sababu bouncers ni watu wakubwa sana.
Yeah.
Sababu bouncers wana familia, wana
Kuwalipa. Okay.
Yeah.
watoto, wana wake, wana wakwe, wana baba mkwe na wana familia zao.
Yeah.
Okay.
Kama wewe utaweza kumguard bouncer kwamba mimi nakupa kila kitu, bouncer hii ni kazi yake, sio mbaya.
Okay. Okay.
Hiyo ni namna moja au nyingine kupeana riziki.
Yes.
Okay.
Sawa. Yaani mimi nampa riziki mwingine, na mimi watu wananipa Tanzania wananipa riziki mimi, na mimi nawapa watu, nawapa, Mungu anabariki.
Wanakupa, okay. Okay.
Kwa bouncers sio kama kutembea na bouncer wana sifa, hapana.
Okay.
Bouncers ni sehemu ya maisha yetu sisi.
Okay.
Hapo hapo kwenye mabouncer na watu kuangalia usalama. Kwenye media fulani jana kama sikosei, kuna mtu alikulilia.
Yeah.
Kuku approach ya zalani. Hii issue watu wamechukulia, wengine wanasema kiki, wengine wanasema kweli, kutokana na huyo mtu mara nyingi unakuwa naye.
Oh my God.
Wewe swala hebu yani liweke sawa kwa wananchi, kwa sababu limetokea Helasco.
Jamani, Rasco.
Wananchi waelewe vipi kwamba ilikuwa ni kiki, ilikuwa ni serious anamaanisha, au ilikuwa ni plani tu ya kufanya watu wawe attention na kile kitu unachokifanya?
No, Rasco ni mdogo wangu.
Okay.
Rasco ni mtu ambaye kweli nashinda naye muda wote. Lakini sio kusema ni boyfriend wangu, no.
Okay.
Lakini pengine unajua, you never know. So unajua?
Alikuwa na kufana lake moyoni.
Maybe siwezi jua, pengine hata wewe unaweza kufa na lako moyoni, kumbe unajihitaji.
Mimi nitalisema.
Wewe mwenyewe ukalisema, kwa ni sehemu, kusema sehemu ni sehemu ya maisha, sehemu ya kumkubali mtu ni hivyo.
Okay. Kwa hiyo akasema sio mbaya.
Kwa hiyo sio mbaya.
Ile kwa sio kiki. Wewe ulikuwa hujui.
Sio kiki, mimi nilikuwa sijui ni mdogo na nilitoka na Rasco.
Okay. Okay.
Twende hivi tukaenda.
Okay.
Tukafika. Kwa vile nakuheshimu wewe dada yangu. Da, nimeshindwa kukwambia. Kwa hiyo ni kawaida. Kwamba wewe dada yangu nimeshindwa kukueleza sababu unafanya mimi makofi muda wote.
Acha masiala.
Wewe mdogo wangu utanifanyaje vitu hivi dada yako?
Kwa hiyo akaogopa.
Lazima uogope mzee.
Okay.
Okay.
Yes.
All right. Amber Lulu, inasemekana wewe ni msanii ambaye unaongoza kwa kunywa pombe sana, kwa maana ya kulewa sana mpaka inafikia hatua yani haujitambui kabisa. Nataka kufahamu kutoka kwako, je, hili lina ukweli wowote ama sio kweli? Na hao wanaozusha hayo mambo unawaambia nini?
Halina ukweli kwa sababu mimi najitambua kwanza.
Yeah.
Kitu cha pili najua nafanya nini. Sawa, najua kabisa mimi ni msanii, mimi nafanya nini.
Yeah.
Pengine naweza nikafanya kitu wewe ukaona mimi nimelewa, lakini I'm good.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo kwamba kama nalewa wasubiri tu waone ninalewaje. Sio kwa pia liquid. Wasubiri waendelee. Kama mlevi anafanya vitu vikubwa kuliko ambao watu wako timamu.
Okay.
Just waiting. Yes. Ya wasubiri waone.
Wasubiri waone. Okay.
Okay. Amber Lulu, hii video iliyotoka siku za karibuni, Haters, nyimbo yako mpya, imeonekana na maadhi ya Kiswahili, imefanywa Swahilini Swahilini, na watu tunajua ma video queen wa dada katika nyimbo, kila mtu anataka uzunguni, high heels, magari makubwa. Nani alikupa idea ya kufanya nyimbo Swahilini na ulifikiria nini mpaka ukakubali kwenda kushuti mtaani Swahilini kama vile?
Yes. Sababu ukisikia jini kisirani, ukisikia hater, ni nyimbo ambazo zinagusa mtaani, zinagusa watu wetu ambao tunaishi kila siku, zinagusa maisha ambayo tunaishi kila siku.
Yep. Okay.
Kila sehemu kuna hater. Yaani wewe mwenyewe kufanya kazi hapa, lakini kuna hater wako.
Okay.
Mimi mwenyewe naweza nafanya kazi kumbe kuna hater na ni hate.
Yep.
Kwa ni maisha ya kawaida ambayo tunapitia kila mtu.
Yep.
That's why. Yaani maisha yale uzunguni yapo, lakini uzunguni hawaoneshi. Uswahilini yapo zaidi, kwa maana nakuonesha kabisa I hate you.
Okay.
Yeah.
Nakuchukia.
Na kuchukia sikupendi.
Okay.
Kwa that's why nikaimba hivyo. Kwa uswahilini yapo kwamba mimi sikupendi. Mimi nakuchukia. Ipo hiyo.
Okay.
All right.
Lakini uzunguni I'm good, I'm good, I'm okay.
Aha.
Lakini haiko sawa.
Yeah.
Lakini sisi tunaoneshana, nakudharau na kudharau.
Kinoma noma.
Sikupendi, sikupendi.
Ehe.
Sikukubali.
Okay.
Yes.
Okay, ngoma yako hii ya Hater amekuandikia nani?
Genius.
Genius.
Ni producer anaitwa Genius.
Na ambaye amepiga gonga beat pia.
Kila kitu.
Kila kitu.
Yes. Hadi huyo mfyonzo
Anapatikana wapi we?
huyo ni
Genius Genie.
Genius Genie.
anafyonza kudade.
Amber Lulu, kitu gani kinakukela katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, na je, iliwahi kutokea ukamblock msanii mwenzako hata siku moja?
Yeah. Inatokea.
Yep.
Sababu msanii mwenzangu naona naye kila siku. Hakuwezi kucomment kwenye page yangu kwamba umekosea, lakini ana uwezo kuonana na mimi na kuniambia umekosea.
Okay. Uliwahi kumblock kama nani?
Lazima ni block. Yes. Sijui kutaja nitampa promo sababu mwenye brand.
Au si? Okay.
Yes.
Eti mwenyewe brand.
Kipi kinakukela zaidi sasa, yani katika mtandao kwa ujumla ile Insta?
Kunikera ni kwamba mtu kunijudge kwamba mimi niko hivi wakati mimi siko hivyo. Ananijudge la shabiki.
Okay.
Yaani kwamba wewe uko hivi na hivi na hivi, mimi siko hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwamba wewe ni shabiki yangu, mimi nakupenda sana. Unaniongezea muziki wangu au viewers. Lakini kwa nini unijudge lakini kama unijui?
Okay. Okay.
Yes.
Alright. Huyu hapa mshabiki anasema mimi naitwa Mary Amber Lulu nampenda sana lakini napenda kufahamu yeye anapenda kuimba na msanii gani wa nje kwa Maana ya collaboration.
Oh my God, Pato Ranking.
Kwa nini Pato Ranking?
Kwa sababu Pato Ranking.
Kwa sababu Pato Ranking.
Kwa sababu tu Patoranking au kwa sababu ndevu? Jamani tu
Sababu Pato Ranking.
Kama zalio.
kumbe kama ndevu ningeambia vijana tuongezeni kufuga ndevu jamani.
I know.
Amber Lulu, kuna vitu vingi hususan ni hujuma kwa wasanii wa kike kutumia bangi, kutumia mihadarati.
Yes.
Je, kwako unatumia mihadarati aina yoyote na wanaotumia unawashauri nini?
Bangi to me.
Poa, hautumii. Wanaotumia kwanza umecheka Amber Lulu hapo. Yaani bangi situmii kacheka.
Yani bangi to me.
Okay.
Yani kuna Juma Lokole ashaniambia huyu anatumia kitu, mimi mpime, mi am free.
Okay.
Hata sasa hivi. Wanipime, mimi situmii bangi hata kidogo na siwezi kuigusa.
Wasanii wanaotumia wa kike wa kiume unawashauri nini?
Kila mtu na vibe yake bro, huwezi kumkataza mtu na maisha yake.
Kwa hiyo wewe haushauri chochote waende tu.
Yani kama una feel kama kinakupa vizuri, kinakufanya confidence, kinakufanya wewe uwe sawa, uwakere watu,
Aha. Piga vitu.
utajua wewe sawa, sio maisha yangu, maisha yao.
Video ya Haters imegharimu shilingi ngapi yani mpaka kukamilika hela uliyoiwekeza pale?
Milioni 10.
Milioni 10.
Yes.
Okay.
Usione kama yeye location za kawaida kawaida, Waswahili wananongwa.
Za Uswahilini. Kwa hiyo ulikuwa unawapoza kwenye maandazi kiduka cha mangi.
Lazima.
Okay.
Sababu hizo location zao. Huwezi kuambia eti mimi nakuja kwa vile Amber Lulu, kama Amber Lulu nani?
Okay.
Kule wengine hawajui. Washaleta maisha yao.
Okay.
Wewe Amber Lulu, Amber Lulu huko.
Okay.
Okay.
Amber Lulu, mimi nataka unitajie msanii wako bora wa mwaka 2018, mwaka 2019. Wa kiume kwanza tunaanza naye.
Msanii Marioo.
Marioo. Kwa nini Marioo?
Marioo ni msanii ambaye alikuwa, yani msanii ambaye ana fight kila siku namuona.
Yes.
Marioo ni mtu ambaye anabadilika sana. Marioo ni mtu ambaye kila siku anakuwa mpya.
Yeah.
Sio kwa vile ameshirikisha nyimbo yangu, si nimeshirikisha no. Marioo kila siku hata nikikutana naye studio ni mtu ambaye anataka vitu vikubwa, ni mtu ambaye ana dream na vitu vikubwa. Kwa ni mtu ambaye ana focus mbali sana. Sio kwa yeye pia kufikisha muziki wa Tanzania mbali kama ilivyokuwa Diamond.
Yeah.
Sawa, wamefikisha muziki wetu mbali sana. Kwa hiyo ana dream hizo. Kwa mimi nasema kwangu mimi ni msanii bora sana.
Okay.
Marioo. Okay, tunakuja kwa msanii wa kike sasa 2018, 2019.
Sana.
Kwako wewe Amber Lulu.
Nandy.
Nandy.
Yes.
Kwa nini Nandy?
Nandy pia, unajua katika bongo hii hakuna mtu aliandaa eti Amber Festival. Sijui nani huyu D-Day Festival. Leo amekuta mwanamke ambaye kaandaa Nandy Festival.
Festival.
Alitokea Vanessa Mdee.
Yes.
Akaandaa sijui nini Love.
Yeah.
Basi tunachukulia huko kwetu. Level za Vanessa unajua up in the air.
Nyinyi.
Up in the air.
Kwa hiyo sasa hivi tunaongea Nandy. Nandy kafanya kitu kizuri sana. Kamlipa kila mtu.
Okay.
We mwenyewe ukiwemo.
Na vizuri. Mimi najikosaje mzee?
Kwa hiyo au umemtaja kwa sababu alikupadili au umemtaja kwa sababu ana uwezo?
Ehe, kwa upendeleo.
Au no.
Maana inaweza kuwa umemtaja kwa sababu alikufinyia. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo.
Ehe.
No, sio kama nifinyia. Pia hata Vanessa kafanya kitu kizuri, Nandy kafanya kitu kizuri.
Yeah.
Ni wanawake ambao wamejitahidi kusema sasa sisi tunafanya.
Okay. Amba, mimi na vitu viwili nitakuuliza afu mwenzangu atamalizia kutokana na muda wetu. Cha kwanza, wasanii kufanya media tour nje ya Tanzania tu.
Yeah. Mi duda
Okay, hiyo inatokea. Media tour nje ya Tanzania inamaanisha kumrazi Amber Lulu.
sema kumlazi kwanza. Yes.
Leo media tour nje ya Tanzania hapa namaanisha Kenya, Uganda. Tumeona wasanii wengi wanasafiri wanaenda kufanya hivyo. Kwako tofauti, hatujai kusikia Amber Lulu unatoka hapa unaenda kufanya media tour nchi za jirani. Na swali lingine, hii wasanii kusema wanalipa kiasi kadhaa kwenye video, si ndio? Wanafanya, je, zile hela wanazoingiza kwenye video zinarudi?
Unajua kama wewe ni mfanyabiashara, unaingiza bidhaa katika duka lako au katika sehemu yote unayofanya, utegemei kwamba hichi kitarudi. Wewe unafanya plans kwamba kirudi, lakini unategemea watu walipokeaje ili kirudi.
Okay. Okay.
Wewe ndio unafanya profit.
Okay.
Kwamba wasanii wanafanya sijui media tour nje.
Okay.
Kuna mpunga unajibu.
Unajibu
Unajibu kwamba hapa lazima niende kafanye sehemu fulani.
nje. Okay.
Lakini kama ikitokea wasanii wengine ambao sisi tunakuja upcoming tuseme video vixen, tunafanya sisi tunafanya vitu vikubwa.
Okay.
End of the day, una watu gani? Una connection gani?
Okay.
Sawa. Kwamba ikitokea okay.
Rudi kwenye mic kidogo Amber Lulu unatoka.
Yeah. Okay. Kwamba una watu gani?
Yaani kama plan zako hivi na hivi na hivi, ndio unaweza kuwa na plan, lakini mfuko pia bugana.
Ugana.
Mfuko bugana da.
Bugana linasemaje?
Hapo na maneno da.
Yes, bugana linasemaje?
Okay.
Kwamba ikitokea kwamba media tour nafasi fulani, huwezi kufanya kusema eti sasa hivi mimi ni msanii ukafanya media tour bila bugana.
Lazima.
Kwa sababu unaweza kufika sehemu, kwanza ukifika Nairobi unasikia kuna vitu fulani, au ufika hapo kuna vitu fulani fulani ukamilishe.
Okay.
Sasa unafikaje bila kukamilisha? Muziki pia bila hela uendi.
Okay.
Kabisa. Japokuwa nyie mnatusupport sisi, kwa kuamua mnatusupport.
Hadi kwenu nyinyi. Yep.
Lakini mwisho wa siku bila bugana kuna sehemu unaondoka uendi. Sasa Kenya nani anamjua mtu fulani? Lazima uchezeshe.
Yeah. Yeah.
Mtu ajue kabisa kuna mtu fulani.
Yo kuchezesha imekumbuka mbali.
Lazima uchezeshe.
Hapo hapo, yes. Hapo hapo Amber Lulu kwenye kuwekeza kwamba mziki bila hela uendi. Kuiachilia mbali, yes, ukiachilia mbali muziki, huku kwengine umewekeza kitu gani ambacho Amber Lulu kinamuingizia pesa kila kitu akihusiani na muziki kabisa?
Lazima ukeze. Mimi always ni mkulima, unajua. Mimi mkulima.
Mkulima, unalima nini?
Mimi mpunga kela wapi utukuza ni nini ndizi.
Kwa tutakula mpunga wako soon.
Parachichi sana. Sasa hivi nakuja na nani yangu kama Amber Lulu mchele yenyewe yote nini, kija kuna interview na mikoba yangu yani kama
Amba mchele.
Hivi hapa.
interview imeisha. Naomba hela, chukua naomba hela yangu.
Unatupa kilo 5.
Hata kama 10,000.
Nilijua unatupa ofa kumbe.
Messi jamani.
Siwezi kutoa ofa mzee, mimi silimi bure.
Kwa hiyo sana tu.
Nalipa.
Okay, amba nikurudishe nyuma, my God.
Okay.
Mbona leo mnakosea sana maneno, mmetetemeka kuniona nini?
Ukikumbuka
Hamna message nyingi afu muda umeisha sasa hadi tunashindwa kubalance. Yani wasikilizaji jamani.
Okay, nikikurudisha nyuma kwenye ngoma yako uliofanya na Country Boy Watakoma.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unakumbuka kwenye ile nyimbo ukiwa unaisikia tu yani inapigwa sehemu nini?
Ni kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia studio na sikuamini kama nitafanya kitu kikubwa kama kile. Hicho tu. Ile ngoma imenifanya mimi niaminishe kwa watu, kila mtu kwamba Amba kumbe anaweza kukaa South B.
Yeah.
Yes.
Ukitoa mbali kwenye video vixen.
Kwamba Video Vixen, we kumbe huyu anaweza. Yes.
Ndio kitu ambacho nakumbuka.
Ndio nakumbuka naona watu wameniamini huku, afu nikaja kufanya jini kisirani, watu wameniamini pia, that's it.
Okay. All right. Haters huko kwingine imekuwa blessed, imeenda, lakini hapa kwetu ndo kwa mara ya
Oh my God. Makofi
Twibre.
kwanza. To
Bwana,
tafadhali.
bless haters.
wakati tuna brace bwana, hili swali la mwisho bwana, tuna brace swali kwa msikilizaji. Anasema rafiki yako Gigi alishukuru yeye, aliomba hadi anasema alishukuru, aliomba kwamba anatamani kupata gari mwaka huu. We kipi unatamani Amber Lulu? Ndani ya mwaka huu yani huyu anauliza unatamani nini?
Mimi natamani muziki wangu ufike mbali.
Okay.
Natamani nifanye collab na watu wa nchi jirani. Natamani niwe sasa hivi sio international.
Okay.
Natamani muziki wangu ufike mbali sana. Hata nije kufanya collab na Rick Ross.
Okay.
Ndio natamani.
Ricky Rose
Gari.
Makofi kidogo jamani.
kutoka kwa Burna Boy.
Yeah.
Ya, kwa Pato King,
Patoranking, okay.
Yeah. Yaani nifike mbali kwamba gari kila kitu mimi hichi nikiwekeza vizuri ni kazi yangu.
kwa Rick Ross. Vipo. Yeah.
Naweza nikapata gari more than hicho. Naweza nikapata yani zaidi ninachofikiria yeye.
Hongera sana Amber Lulu.
All right.
Jamani, tubresie hater na
Tublessie haters na sisi.
Yeah, mesa for me jamani, ambaye pigi makofi anatoka.
tutapiga na cham kabisa.